Nina habari njema kwa ajili yako jioni ya leo. Ninataka nikueleze kwa sababu moja, sababu iliyomfanya Yesu ashuke duniani, sababu iliyomfanya Yesu aje duniani, sababu iliyomfanya Yesu ashuke kuokoa wanadamu. Amina. Kabla Yesu hajashuka kulikuwa na madhehebu, lakini hayo madhehebu hayakuweza kuleta wokovu. Kulikuwa na sheria, sheria hazikuweza kuleta wokovu. Kulikuwa na utawala, utawala uliokuwepo haukuweza kuleta wokovu. Kulikuwa na kaya, hizo kaya hazikuweza hata kuwasaidia watu wa familia zao. Ndipo Bwana alipoutazama ulimwengu akaona umeharibika, kila mwanadamu aliyepo ameharibika, kila wazo analoliwaza lilikuwa ni baya siku zote, kila analolifanya lilikuwa ni baya tu. Ndipo akaamua kumtuma mwanaye Yesu. Ninataka nikueleze kwa habari ya huruma za Yesu wa Nazareti. Yeye ni mwingi wa huruma. Huruma ya Yesu kwa ajili ya wanadamu, huruma ya Yesu kwa ajili ya wanadamu. Aliamua kushuka na kuacha enzi na utukufu mbinguni, akaamua kuvaa mwili kama wa kwako, akaishi kama unavyoishi wewe, lakini yeye hakutenda dhambi. Alikuwa na nyama kama za kwako. Ni mwanaume huyo mmoja aliyeshuka kwa kazi moja, anasema naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Yesu, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Alichubuliwa, aliumizwa, alijeruhiwa, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako wewe, kwa ajili ya dhambi zangu mimi. Maana dunia ilikuwa imechafuka, kila mmoja alifanya analoliona jema machoni pake mwenyewe. Ndicho kizazi tulicho nacho, ndicho kizazi kilichopo Kingolwira leo. Ninataka nikwambie habari za huruma ya Yesu. Ana huruma Yesu, ana upendo, anasamehe dhambi. Haijalishi ukubwa wa dhambi yako, Yesu anasamehe dhambi. Haijalishi umefanya dhambi ngapi, hata zingefika 100, yuko Yesu mwenye huruma aliyeacha enzi yake na utukufu mbinguni akashuka kwa ajili yangu mimi na wewe, akafa msalabani ili wewe uokolewe. Ninampenda Yesu wa Galilaya. Ninampenda Yesu wa Galilaya. Ninampenda Yesu wa Galilaya. Akisimama Yesu, dhambi inakimbia, hata kama wewe ni kahaba uliyeshindikana. Akisimama Yesu, ukahaba unakuachia. Hata kama watu wanakuona umeshindikana, wanakuona wewe hauwezi kubadilika, yupo mwanaume mmoja aliyekuja kwa kazi moja, kwa ajili ya kuokoa watu na dhambi zao. Ana huruma, ana huruma Yesu, ana huruma Yesu, ana huruma Yesu. Wako wanaume wengi, lakini hakuna mwanaume kama Yesu. Hayupo. Hawana wokovu. Hata ukipata shida kwenye familia, wanakukimbia, wanakuachia matatizo. Yuko mwanaume mwenye huruma, yuko mwanaume mwenye upendo, anaitwa Yesu. Yeye ndiye anayesamehe dhambi. Ondoleo la dhambi liko ndani ya jina la Yesu. Ondoleo la dhambi liko ndani ya jina la Yesu. Sikia ewe mtu wa Kingolwira, Bwana jioni ya leo amekuja na neema, maana nasema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa mabaya, inatufundisha kukataa dhambi, inatufundisha kuachana na mabaya. Kwa nini ubebe mzigo mzito? Kwa nini ubebe mambo mazito?
Umebeba dhehebu, umelijaza moyoni. Umebeba kaya yako, umeibeba, umeijaza moyoni. Umebeba kanuni na sheria, umeijaza moyoni. Umebeba miungu ya KINGOLWILA, umeibeba, umeiweka moyoni. Tumekuja na habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye akiingia moyoni mwako analeta badiliko, akiingia moyoni mwako anakufanya kuwa upya. Maana anasema yeye alibeba mizigo msalabani. Kwa nini uteseke na mzigo wakati yuko Yesu? Alipotazama Mungu ulimwengu, aliuona umeharibika, aliona umeharibika. Badala ya kuleta hukumu, ninataka nikwambie kwa nini ninamsema Yesu ana huruma. Ana huruma kwa sababu jehanamu ya moto ipo, nayo imeandaliwa kwa ajili ya watenda dhambi. Yesu akaona, kwa nini wewe mtu wa KINGOLWILA ufie kwenye dhambi? Akaamua kushuka, akaamua kuvaa mwili, akafa msalabani ili wewe uokolewe, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini uteseke? Kwa nini? Kwa nini upate shida? Kwa nini usumbuke? Ninajivunia jina la Yesu, ninajivunia jina la Yesu. Jina linasamehe dhambi, jina linasamehe dhambi. Dhambi gani unayoiona kubwa machoni pako? Dhambi gani kubwa? Ana huruma. Akasema kuliko watu waende jehanamu ya moto, akasema Baba, nitashuka niende kuwaokoa, nitashuka niende kuwaokoa. Tumekuletea wokovu halisi, wokovu halisi, wokovu halisi, wokovu halisi. Mkubali Yesu upate wokovu. Anaendelea kuzungumza, anaendelea kuzungumza, anasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Yako majina mengi. Hata hapa kila mtu ana jina lake. Hata mimi jina langu halina cha kukusaidia, hata wewe jina lako halina cha kunisaidia. Lipo jina la mwanaume mmoja, jina lina herufi nne, linaitwa Yesu. Yeye ndiye anayeokoa watu na dhambi zao. Mwanaume Yesu aliposhuka kuzimu, kuzimu ilitetemeka. Aliposhuka kuzimu, kuzimu ilitetemeka. Ana mamlaka ya ajabu. Akiingia moyoni mwako, mamlaka yake inafanya kazi, mamlaka yake inafanya kazi. Dhambi zinakuachia, laana zinakuachia, magonjwa yanakuachia, shida zinakuachia. Maana alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo. Amina. Alisulubiwa Yesu ili upone, ili upone mtu wa KINGOLWILA, ili upone. Alikufa Yesu, alikuwa na heshima mbinguni, alikuwa na utukufu, alikuwa na sifa, akaona vyote si kitu, si kitu, si kitu. Akavaa mwili, akavaa mwili wenye kuharibika. Walipomsulubisha wakamzika kaburini, kaburi liligoma kumbeba mwanaume, kaburi liligoma kumbeba mwanaume. Huyo ndiye tunayezisema habari zake, huyo ndiye tunayezisema habari zake. Una mauti gani ndani ya moyo wako? Yuko Yesu aliyefufuka katikati ya wafu, atafufua maisha yako, atafufua ndoa yako, atafufua familia yako, atafufua maisha yako, ataleta badiliko ndani ya maisha yako. Kwa nini ung'ang'anie ndani ya kaburi? Kwa nini ung'ang'anie ndani ya kaburi? Kwa nini ung'ang'anie? Kwa nini ubebe jiwe na mtoto yupo? Mbebe mtoto Yesu aliyezaliwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Yesu hana dini, hana dhehebu, hana kanisa. Yeye ameleta wokovu. Kazi yake ni moja, kazi yake ni moja, kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Ninataka nikuambie ukweli, jehanamu ipo, jehanamu ya moto ipo, ipo na inaendelea kuchochewa, imeandaliwa kwa ajili ya watenda dhambi. Biblia yangu inaniambia hiyo siku Yesu hatashuka hapa chini, hatashuka hapa chini, hatashuka hapa chini. Anasema atakuja na mwaliko wa malaika, atakuwa atakuwepo mawinguni. Amina, amina, amina. Atakuja na mwaliko wa malaika, atasimama mawinguni. Kila aliyemkubali Yesu atapaa kwa nguvu zake mwenyewe, atapaa kwa nguvu zake mwenyewe. Uking'ang'ania ukahaba, jehanamu ya moto inakuhusu. Uking'ang'ania dhambi, jehanamu ya moto inakuhusu. Uking'ang'ania uzinzi, jehanamu ya moto inakuhusu. Cha kujiuliza jioni ya leo, umeokoka? Sisi hatutaki sheria yako ulionayo. Swali, umeokoka? Una mali nyingi, ni kweli. Swali la kujiuliza, umeokoka? Wewe ni mrembo sana, unachanganya kijiji, ni kweli. Swali la kujiuliza, umeokoka? Akishuka na mwaliko wa malaika, utapaa kwenda mbinguni? Haijalishi, haijalishi una mamlaka gani, ukifungua moyo wako ukamruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, atabadilisha maisha yako. Kama ulikuwa unaitwa mwizi, utaitwa mwimbaji. Kama ulikuwa unaitwa mchawi, utaitwa mchungaji. Lazima tuseme ukweli ili siku ikifika uwe unajua ukweli, niliambiwa, lakini niling'ang'ania dhambi yangu, lakini niliufanya moyo wangu kuwa mgumu, niling'ang'ania hadhi yangu ya kidunia niliyo nayo. Yuko Mwokozi, nimekwambia ana huruma, ana huruma na wanadamu. Kwa nini uende jehanamu wakati Yesu yupo? Kwa nini uteseke? Kwa nini upate shida? Ewe mama wa Kingolwira, ewe baba wa Kingolwira, neema ya Yesu iko ndani ya mji jioni ya leo. Usikubali ukatoka hivi hivi. Fungua moyo wako. Yesu mwenye huruma, mwenye upendo ataingia moyoni mwako. Akishaingia, tunapomsema viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, kwa sababu yeye anaweza, ana mamlaka. Yeye ni zaidi ya wakuu wa dunia, ni zaidi ya wafalme wa dunia hii, ni zaidi ya wanaume wote wa dunia hii, ni zaidi ya wenye mamlaka yote ya dunia hii. Yeye ni mtawala, anatawala dunia nzima, anatawala dunia nzima. Achilia maisha yako yatawale, achilia njia zako zitawale, achilia ndoa yako itawale, achilia maisha yako ayatawale, achilia ujana wako autawale, achilia mwenendo ulio nao autawale. Maana akiingia mwanaume, akiingia mwanaume anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anarekebisha maisha yako, anarekebisha maisha yako. Nisikilize, alikuweko mama mmoja, alikuwa na mtoto wake mmoja, alikuwa mdogo, mwingine alikuwa mkubwa mkubwa kidogo.
Yule mama alienda shambani. Alipofika kule shambani, akamweka mtoto chini na yule mdogo akamweka pembeni. Alipokuwa anaendelea kulima, yule mtoto wake akanamwambia, mama, kule lambalamba anamaliza mtoto. Sasa lambalamba ndio nini? Toka, ondoka, ondoka. Mama alikuwa hataki kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na moyo mgumu, hataki kusikiliza kile anachoambiwa. Mtoto anatoka tena, anarudi, anamwambia mama, kule lambalamba anamaliza mtoto. Kumbe mama alipolaza mtoto palikuwa na shimo la nyoka. Yule nyoka alitoka kwenye lile shimo akaanza kumlamba mtoto, anataka kummeza, analamba mtoto, anataka kummeza, analamba mtoto, anataka kummeza. Lakini kwa sababu yule mtoto mwingine alikuwa ni mdogo, alikuwa hajui kwamba yule ni nyoka, akawa anaenda tu anamwambia mama, lamba lamba kule anamaliza mtoto, lamba lamba anamaliza mtoto. Mama haelewi, anamwambia acha kunisumbua, niko kulima, nenda kakae kule. Anarudi tena anamwambia mama, lamba lamba anamaliza mtoto. Mama haelewi, hasikii. Alipoamua kwenda kuona huyo lambalamba ni nini, alikuta mtoto imebaki miguu ndio inazama, nyoka amemeza mtoto. Ndivyo ambavyo wanadamu wanacheza kwenye mdomo wa shetani. Anakuja na wema, akiwabembeleza bembeleza, akikuonyesha anasa za dunia, akikutamanishia dhambi, unaziona zina fahari. Uko kwenye mdomo wa nyoka, uko kwenye hatari. Watumishi wa Mungu wanakuja kila siku, wanakutangazia Yesu anaokoa, unafanya moyo wako kuwa mgumu. Unakuja tena mkutano mwingine, unaambiwa Yesu anaokoa, unasema hao wananipotezea muda. Wanakwambia Yesu anafungua, mwamini, kuna jehanamu ya moto. Unasema achania ujana, ujana hauliwi. Ungekuwa unaliwa ungeisha miaka ya 2000 iliyopita. Nina habari njema, nina habari njema, nina habari njema. Tega sikio lako kwa makini. Hizo dhambi unazozipenda, uko kwenye mdomo wa nyoka, uko kwenye mdomo wa simba. Anakuja kwa sura nzuri, lakini ana nia mbaya na wewe. Anatafuta watu wa kwenda nao jehanamu ya moto. Anataka asiungue peke yake, anatafuta watu wa kwenda naye motoni. Salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha njia zako kwa Yesu, salimisha uchawi wako kwa Yesu, salimisha ukahaba ulio nao kwa Yesu, maana ipo mbingu iliyoandaliwa kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Shetani ni muongo sana, ni muongo. Anakuja kama mwema machoni pa macho ya watu, ana matamanio mengi. Unawaza, unajiuliza, niache pombe? Mimi siwezi kuacha. Niache dhambi? Mimi siwezi kuacha. Niache? Siwezi kuacha. Unaangalia watu, hawa watu unaoangalia, nataka nikuambie, hawa watu unaowatazamia hawana chochote cha kukusaidia, hawana chochote cha kukusaidia. Kitabu kitafunuliwa, majina yatasomwa, yakisha kusomwa, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha wokovu. Unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina lako linaandikwa mbinguni. Tena wokovu ni bure, hatutozi mtu hela hapa, hatumdai chochote. Tumemleta Yesu kama yeye, kama alivyo, kama alivyo, kama alivyo. Mkubali Yesu, jina lako liandikwe mbinguni.
Mkubali Yesu, jina lako liandikwe mbinguni. Jehanamu panatisha, jehanamu panatisha, jehanamu panaogopesha. Ni heri ungesalimisha maisha yako, ni heri ungesalimisha tunguli zako, ni heri ungesalimisha ujana wako. Maana nasema hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake, ni jina la Yesu peke yake, ni jina la Yesu peke yake. Jina limebeba nguvu, jina limebeba uweza, jina limebeba mamlaka, jina linainua, jina linaokoa, jina linafungua, jina linabadilisha, jina linaimarisha, jina linaponya magonjwa, hata magonjwa yaliyoshindikana ulioambiwa kwa haya hautapona. Jina la Yesu linafungua, jina la Yesu linaokoa. Hatubahatishi, hatubahatishi. Tuna uhakika na jina la mwanaume Yesu, tuna uhakika nalo, tuna uhakika nalo. Tumeliona kazi zinazofanyika ndani ya jina hilo, tuna uhakika nalo, tuna uhakika nalo. Hatujaleta siasa, hatujaleta porojo, tumemleta Yesu. Tuna uhakika naye, tuna uhakika naye. Anasema naye atazaa mwana, watamuita jina lake Yesu, atawaokoa watu wake na dhambi zao. Unaijua kabisa hii ni dhambi, unaijua hii ni dhambi, lakini bado umeing'ang'ania, umeishikilia, umeikumbatia, umeiona ni haki yako.